Yuboxtv.
Ya Tanzania kupitia Mbeya, kwa sababu Tanzania nzima imesimama inasikiliza wanachadema na wadau wa haki za binadamu, wadau wa katiba wanazungumza nini kupitia maandamano ya Chadema kupitia Mbeya. Kwa hiyo mimi ni jambo linalotia moyo na ninaona ni moyo mkubwa. Mimi ninapita Tabora, napita Shinyanga, napita Singida, sehemu ambazo hatujafanya maandamano, lakini mtu akikuona tu anakupa reference zote za kile kilichojiri kwenye maandamano, hotuba na namna watu wanavyosukuma. Kwa hiyo mimi kimsingi naona yanafanikiwa, kwa sababu lengo la maandamano haya kwanza ni kutuma spark, yani kutuma ile cheche ya moto kwenye petroli ya fikra ya Watanzania. Tunataka Watanzania waanze kujihoji. Wengi wanauliza, wanasema maandamano gani? Maandamano yanalindwa na polisi, unataka yalindwe na shetani? Hii ndio kazi ya polisi, watalinda maandamano, lakini mwisho wa siku tutazungumza lugha ambayo mtu ataielewa. Ni kadi ya njano tunayoionyesha. Akifanya mchezo atakutana na kadi nyekundu. Mwitikio kwa Mbeya ni mkubwa. Huu mtukio ni mkubwa sana, kwa sababu unapotaka kupima uitikio lazima uangalie jiografia ya eneo, hali ya kisiasa na msukumo wa kisiasa uliokuwepo. Kwa hiyo mimi kwa hali niliyoikuta hapa Uyole it's marvelous. Mi kwangu unaona ni superb, kwa sababu hapa naiona Mbeya, naiona Kyela, naiona Rungwe, naiona Busokelo, naiona Njombe, naiona Mafinga, naiona Mufindi, naiona Mbozi, naiona Tunduma. Why should I not be proud of this? Hichi ni kitu kikubwa ambayo yoyote atakayekiona ni kidogo ana wivu tu na hana namna, kwa sababu moto huu ndio ngoma imenyenyuka, haina reverse. Wiki ijayo tuko Arusha tunapiga, afu tutakaa tathmini. Hizi ni rasharasha, baada ya rasharasha tutaanza kumimina masika. Hajachelewa kabisa. Mimi nimehudhuria maandamano ya Dar es Salaam, tulisema yanaanza saa 1 mpaka saa 2, maandamano yalianza saa 5. Dar es Salaam ambapo ni hapa ni center tofauti. Mwanza tulisema tunaanza saa 2, tukaanza saa 5:30. Mbeya hii Nyomi ni saa 2:30, saa 3. Kwa hiyo mimi kimsingi Mbeya ime excel kwenye time fact na idadi ya watu, Mbeya ime excel. Kwa hiyo mimi sioni kama tuko nyuma au maandamano yamechelewa. Sehemu zote hakuna sehemu tulipoanza kwa wakati. Dar es Salaam tulianza saa 4:30, Mwanza tulianza saa 5 tukafika saa 9. Dar es Salaam tulianza saa 4:30 tukafika saa 10. Na hapa Mbeya kwanza umbali ni mfupi kwa sababu Dar es Salaam tulitembea kilomita 19. Kuna Mbeya wana changamoto nyingi, kwa sababu kwanza wana Mbeya wameliaibisha taifa. Sisi ndio tuliyechagua mbunge anayelitesa taifa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.